Kuna hili suala zima la hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hili ndio kama tulivyoelezwa, kuna sehemu ni ya kwetu, kuna sehemu ni ya wenzetu, kuna sehemu ni ya Mwenyezi Mungu. Fursa kama hii ya utengenezaji wa chumvi na mazao yanayoendana nayo, maana hili linatoa fursa ya fursa nyingine nyingi ya ufugaji wa mazao mbalimbali ya baharini. Sasa nimepata kuja kuona fursa hiyo na kuona manake ni mwanzo wa kushirikiana na wengine katika kupata ufumbuzi na kuliendeleza eneo hili, kwa sababu tumefanya jambo hili na tunaendelea kulifanya, niseme kienyeji zaidi, lakini naamini kwamba ipo fursa ya kufanya jambo hili likafanyika kitaalamu zaidi, likafanyika kisasa zaidi, tukaongeza thamani ya kile kinachozalishwa na tukaweza tukapata tija kubwa zaidi. Ofisi yangu ya Makamu wa Kwanza wa Rais kupitia Mamlaka ya Mazingira na Idara ya Mazingira huwa tunaomba fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali. Tumefanya kule Unguja, tumefanya hapa Pemba Sipwese, tumefanya na huku Kiungoni vile vile na sehemu nyingine Msuka, na tunaendelea na baadhi ya miradi. Naomba niwaahidi kwamba inshallah na eneo hili watu wetu watakuja kuangalia, na mimi nitasimamia inshallah kuhakikisha kwamba tumepata fedha kwa ajili ya kuyatengeneza yale ambayo tunayaweza ndani ya uwezo wetu. Lakini kuna jingine hili la kufanya matengenezo kwa mfano ya haya matuta, yani miundombinu kwa ujumla ya uzalishaji wa chumvi. Nimeambiwa kwamba kwa sasa kusema kweli hali ni ngumu. Hali ni ngumu kwa sababu kina cha maji kimeongezeka, na kwa sababu kimeongezeka ina maana kutengeneza miundombinu hii kwa kipato chetu inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo katika mambo ambayo nitaomba waje wayaangalie ni hayo, kwa sababu ni sehemu ya athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi.